Upo ndani ya gereza umefungwa pingu, au upo ndani ya gereza fulani umevalishwa jezi za kifungwa gereza fulani, na tayari polisi wa magereza wako wanakusimamia. Na kushauri kitu kimoja, usipuuze, kwa sababu huo ni unabii ambao unaitwa unabii wa ndoto. Mungu anazungumza na wewe kwamba omba au tafuta watumishi wa Mungu wenye nguvu ya kinywa, wenye nguvu ya kinywa ili wakusaidie usiweze kufikia hiyo hatima mbaya ya kuingia jela na kuwekwa jela na kufungwa. Sasa watu wengine wanaona ndoto inawarudia mara kwa mara, yuko jela, anachukulia kawaida. Siku za mbeleni anaishangaa yuko tayari mikononi mwa polisi, mikononi mwa polisi anasomewa kifungo kirefu tu. Hasa niliota ndoto. Sasa ulipoota ikaweje? Manake ndoto ni Mungu anakupa tafsiri, yani anakupa mambo ya mbele kwamba pambana hicho kitu kisitokee, omba, kataa. Sasa ulitafuta watumishi wa Mungu? Hapana. Uliwatafuta mtu yote ambaye ana uwezo wa kutengua hiyo ndoto isitimie? We mwenyewe uliomba? Jibu linakuja hapana. Sasa msiwe ni watu wenye kudharau ndoto. Mimi ni Prophet Nyundo. Mimi ni Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Ninakupa huo ushauri, usiwe ni mtu mwenye kudharau ndoto.